Mungu ambaye anaweza fanya miujiza, ile virus ishindwe nguvu, damu ikubali sasa kuteremka. Ikiteremka, huu mguu umepona. Kwa hivyo ngojeeni. There is a God performing miracles. Wacha tungojee miujiza ya Mungu. Haleluya. Wakati mabishano ilikuwa mingi, daktari mkubwa wa Kenyatta anaitwa Gari. Wale ambao wanajua Kenyatta sana, ukienda pale kwa Doctors Plaza kuna daktari mmoja mkubwa anaitwa Gari. Akakuja, akauliza nataka sasa ukaa chini, mchungaji unielezee nini inaendelea. Nikamwelezea, akaniambia ushawahi ona Mungu akifanya miujiza mahali pengine? Nikamwambia nishawahi ombea mtu Nyandarua akiwa amekufa na watu wao wakapima, wakaniambia ameisha, amekuwa baridi, lakini Mungu akaniambia ombea huo mtu ataamuka. Sijui kama ushawahi ombi maombi ambayo si ya kufungua macho. Niliomba maombi ya 30 minutes bila kufungua macho. Maana naogopa kufungua macho nikute mtu ameniangalia hivi ameenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo niliomba nani sio bila kufungua macho. After 30 minutes nikasikia watu wakipiga nduru, nikakuta mtu amefungua macho na amerudi. Sasa nikamwambia daktari, niliona mtu akirudi na alikuwa ameenda. Kwa hivyo niko na imani yule Mungu aliamsha huyo ataamsha mguu. Haleluya. Na nikamwambia mimi sasa napeana ushuhuda wa watu wengine, nataka kupeana ushuhuda wangu. Bwana asifiwe sana.